Wakati mwingine anaona huyu anamtukana, huyu anamsema, basi acha mimi nimuongezee riziki ili wanaomsema na wanaomchukia waumie zaidi. Na ni kweli liko kundi la watu mimi najua mimi, lakini sasa huyu sio mimi, sio mimi, sio mimi hata kidogo, ni Mungu. Hebu fikiria, wamemtafuta mke wangu, wameshindwa na hawakupata direct communication na mimi, wakaangalia namna yao, wakaenda DM wakamtafuta, akanambia, tukawasiliana baadaye. Ni Mungu. Sasa tena swala kwamba siko kwenye mpira napata endorsement, ni Mungu. Mungu anaweza akakunyima hili akakupa hili. Yaani kila kitu kinakuja kwa sababu yake yeye, hasa masuala ya kiriziki, wala sio kwa sababu ya mpira. Of course kuishi kwangu kwenye mpira ndio kulipotengeneza brand, lakini ku maintain brand, kwani ushakuja wasemaji wangapi Tanzania kabla ya
Ah, wengi sana.
zaidi ya 20 au 30 wa vilabu tofauti, lakini bado naendelea kupata riziki zao katika namna yao. Mimi naendelea kupata riziki zangu katika namna yangu. Mimi nadhani swali la mwisho nimalize,
Ah, watu wa mpira.
La mwisho, ngoja nimuulize la mwisho.
lakini lisihusiane na mambo ya mpira.
Hongera sana. Sawa, hongera sana Bugatti. Mimi nilifurahi kusikia ndoto yako ya kuja kumiliki klabu ya kwako. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na ukaribu wako wewe na rais wa Yanga. Kama mlikuwa mnaweza kusafiri pamoja, ndege moja, kupigana simu zaidi ya mara 50 kwa siku, ilikuwaje rahisi kwako wewe kuweza kufarakana naye na msiweze kuzungumza kabisa?
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize.
Umesema kwenye mahojiano yako na Millard Ayo.
Ulisikia nimesema nimefarakana naye?
Hamzungumzi?
Sema ulichosema.
Hamna maelewano kama mwanzo.
Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi mitatu, mtu akisema hivyo mmefarakana. Na kuulizeni swali wewe.
Ndio, sema tunawasiliana.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefarakana? Maana sema nilichokisema. Wameuliza swali, mna mawasiliano, hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakana? Mnakuwa waandishi very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza.